DC ni mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi, niwapongeze kwa kazi hii kubwa, sababu kadri ya tunaposogeza huduma kwa wananchi ndivyo ambavyo tunakwenda kuigusa jamii moja kwa moja. Na kwenye utekelezaji wa ilani tumetoa kipaumbele cha kipekee kwa masuala ya afya na elimu. Sasa inaonyesha namna gani wenzetu ambavyo mko makini. Sasa mnatupa moyo, tukiona kama hivi mnatupa moyo, lakini mnatupa nguvu ya kuongeza mapambano. Sisi wanasiasa faraja yetu ni kuona kwamba tuliowakabidhi jukumu hili mnatenda kwa kiwango kile ambacho kinastahiki. Na Mheshimiwa Rais nimemsikia mara mbili mara tatu amekuwa akihimiza sana tujitahidi kuboresha mazingira yaendane na mahitajio, hasa katika masuala ya afya na elimu. Kwa hiyo kwenye hili ambalo mmelifanya tuwashukuru sana. Lakini zaidi nikishukuru chama, sababu wangeweza kukataa, lakini kwa sababu sisi ndio ambao tumesema tumejipambanua kwamba tunaguswa na shida za wananchi moja kwa moja. Uamuzi wao wa kutoa eneo hili na likajengwa hospitali hii, kwa kweli tunawapongeza sana, tunawapongeza sana. Wamekuwa ni mfano mzuri sana na wamekuwa ni mfano bora kwa jamii kwamba kwenye maslahi ya taifa mambo yote tunaweka pembeni, wote tunatanguliza maslahi ya taifa. Kwa hicho walichokifanya ni kwamba wametanguliza maslahi ya taifa kwanza. Sasa haya mengine ya kisiasa tutaona namna gani ambavyo tunakwenda nao. Kwa na chama nao mtanifikishia salamu zao mwenyekiti kwamba nao tunawapongeza kwa uungwana huu ambao wameufanya. Sisi tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awape umoja na mshikamano chama na serikali. Kila mkiyafanya haya na sisi tunapata nguvu zaidi kwamba wenzetu huku chini kumbe mnaona umuhimu wa mshikamano, umoja na mshikamano. Na wanasema umoja ni nguvu. Kwa hiyo kama utengano ni udhaifu, tuendelee kuimarisha umoja wetu na mshikamano. Chama na serikali lazima kishikane. Serikali na chama lazima tuwe kitu kimoja. Lengo langu ni kuonyesha namna gani ambavyo tunatakiwa kushikamana na kuwa wamoja. Lakini lengo langu ni kuonyesha namna gani ambavyo kidole kimoja hakivunji chawa. Zaidi ni kwa kushikamana kwa pamoja tuweze kufikia malengo. Niwashukuru sana mkurugenzi, nawashukuru sana kwa usimamizi mzuri, sababu kituo kiko safi kabisa. Hii inaonyesha namna gani ambavyo, lakini nimshukuru na nimpongeze mbunge wa jimbo hili la Tanga mjini Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa kazi nzuri anayoifanya. Na tuna imani Tanga mambo yatazidi kuwa mazuri. Si waziri wa TAMISEMI bwana, kwa mambo yatazidi kuwa mazuri.
Halmashauri baada ya kupokea fedha ilikuwa haina eneo la kujenga kupanua hiki kituo. Kwa hiyo kupitia majadiliano kati ya halmashauri na Chama cha Mapinduzi, chama kikakubali kutoa lile eneo ambalo kulikuwa na ofisi yake ambayo ilivunjwa na ikajengwa hapo maabara. Na kwa hiyo ikawezesha hiki kiwanja kuongezeka kufika mpaka kule cha kituo cha afya. Na katika makubaliano yale halmashauri ilikubali kutoa kiwanja kingine, kwa sababu ile ilikuwa ni ofisi ya kata, kuigawa ile kiwanja cha ofisi ya kata ili kiweze kutoa kiwanja kingine ambapo halmashauri itajenga ofisi ya chama. Ofisi ya chama halmashauri imeijenga, imekamilika. Tunashukuru Chama cha Mapinduzi kwa kujali afya za watu wake, kwa kutoa eneo ambalo lilikuwa na ofisi yake likavunjwa, na baadaye tukaja kuwapatia eneo lingine ambalo kwa ujumla, kwa kifupi ni dogo ukilinganisha na eneo ambalo lilikuwa liko chini ya chama. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo, kwa sababu chama hakikusita baada ya kukiomba kwamba tunahitaji eneo hili ili tupanue huduma za kituo cha afya. Na bahati nzuri jengo lile na lenyewe limekamilika, liko vizuri. Ukipata nafasi vile vile unaweza ukalikagua kuangalia utekelezaji ulivyokwenda.